Watu wa sekta ya transport, kutoka wakati rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta alipofungua makaunti na usafiri, najua mnafurahia ya kuwa sasa angalau kutakuwa na biashara kidogo kidogo. Lakini nawaomba nyinyi wote, dereva, makanga na wote ambao wanahusika katika hii sekta ya usafiri, tuweze kuwa macho, kuchukua jukumu ya kuwalinda wenzetu, kujua ya kuwa Mungu amewapa fursa sasa hivi ya kuwalinda sio tu katika usalama wa kibarabara barabarani, lakini hata katika kuwakinga kwa hili janga la korona. Ndio maana nawaomba, tunawasihi muweze kufuatilia masharti tumepewa katika matatu ama gari zote za abiria. Wale ambao mmeambiwa ili waweze kubebwa na hiyo matatu ama hiyo gari, naomba msipitishe, kwa sababu kwa kupitisha hiyo kiasi ama mmepatiwa wale ambao wanatakiwa, itakuwa kuwaweka hatarini. Tena tunaomba kwa unyenyekevu tena muweze kuwa nawa ama kuwapatia sanitizer, kuwakumbusha na kuhimiza kutumia barakoa na kadhalika. Nasi ambao tunasafiri tunawaomba, mkikuta matatu imefikisha ile kiwango imepewa, usijisukume kuingia, kwani sio tu wewe unajiweka hatarini, lakini mwenzako. Amri ya Mungu ni tulinde mmoja kwa mwingine, tupendane ili tusimweke mwingineo katika hatari ya maisha. Na waomba nyinyi watu wa sekta ya usafiri ndio mtatusaidia kupigana na hili janga na jinamizi. Naomba tena hata nyinyi wana boda boda mko katika hiyo sekta, ubebe moja usibebe wawili, na waweze kuwa na barakoa. Mungu atakubarikia biashara kwa sababu ya kujitolea kwako kuwalinda. Mungu awabariki katika safari, Mungu awatumie katika kutulinda sisi, na Mungu aendelee kuonekana katika matendo yenu. Mungu awabariki tele. Asanteni.